E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Ricardo Momo kaweza kumjibu shabiki hapa kwa Maimartha baada ya shabiki bwana kuwa amejitokeza hapa kwa Maimartha kwenye comment ambayo kaikomenti Ricardo Momo kumwambia Maimartha kuwa jamani, mpaka mimi kakaako unanishambulia, baada ya Maimartha kutoa habari kuwa Ricardo Momo amezuiliwa na mke wake Miss Nino kwenda kumuona mtoto kwa sababu wana ugomvi. Sasa Ricardo Momo akajitokeza kwenye comment section na kumwambia Maimartha, hadi mimi kakako unanishambulia. Sasa kuna huyu shabiki hapa anajiita ni kweli 03 akaandika, simlikuwa mnahisi Zu kwamba simlikuwa mnahisi Zu anatoa habari zenu. Jibu mnalo sasa. Huyu hapo Maimartha, mkimuonyesha upendo huyo Alia pamoja na Juma Lokole wataanika mambo yenu. By the way, no, sio huyu. Kuna huyu shabiki huyu ameandika kuwa Ricardo Momo, unavomnyanyasa Zuchu na bado hayo ni malipo, na malipo yanaendelea ni hapa hapa duniani. Unavomnyanyasa Zuchu na bado hayo ni malipo, na malipo ni hapa hapa duniani. Huyu anajiita tu Aisha Aisha Tini. Tu Aisha Aisha Tini ndo amemwambia hivyo Ricardo Momo. Sasa Ricardo Momo hii comment bwana ikabidi aijibu watu wanavyohisi kuwa ye anamtesa Zuchu, anamnyanyasa Zuchu. Yeye pamoja na huyo ndugu yake Diamond Platnumz. So tu Aisha anasema unavomnyanyasa Zuchu na bado malipo ni hapa hapa duniani. Sasa Ricardo Momo bwana akamjibu shabiki kwa kumwambia kwenye haya maisha hakuna mwanadamu anayeweza mnyanyasa mwanadamu mwenzie. Kwenye haya maisha hakuna mwanadamu anayeweza mnyanyasa mwanadamu mwenzie, tena mkubwa. Ukiona yupo basi ujue ameamua tu kuiararisha anasema kwamba ukiona yupo basi ujue ameamua tu kuikarahisha nafsi yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani yake tukufu, haikaraishi nafsi ya mtu isipokuwa mpaka itake yenyewe. Haikaraishi nafsi ya mtu isipokuwa mpaka itake mwenyewe. So hiyo ni kutoka katika maandiko matakatifu ya Qur'an. Huyo ni Ricardo Momo amemjibu huyu shabiki aliyedai kuwa wanamtesa Zuchu. Sasa Ricardo Momo anasema kwenye haya maisha hakuna mwanadamu anayeweza kumnyanyasa mwanadamu mwenzie, tena mkubwa. Ukiona yupo basi ameamua kuikaraisha nafsi yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake cha Qur'ani kuwa haikaraishi nafsi ya mtu isipokuwa mpaka itake yenyewe. Manake kama Zuchu anateseka minzi kwamba amekubali mwenyewe kuteseka. Kama Zuchu ananyanyasika minzi kwamba ameamua mwenyewe kuteseka. Kama Zuchu ananyimwa uhuru minzi kwamba ameamua mwenyewe kunyimwa uhuru. Kwa sababu anasema hakuna mtu mzima anayenyanyaswa. Ricardo Momo sasa huyo anasema kwamba hakuna mtu mzima anayenyanyaswa isipokuwa ameamua mwenyewe. Isipokuwa ameamua mwenyewe. Sasa hapo watu wamemshambulia kweli kweli. Huyo anasema hebu kwendeni huko Ricardo Momo, mnafiki wewe na roho zenu mbaya. Huyo anasema Ricardo Momo kujifanya unajua dini tu, mnafiki mtupu wewe, mzinifu wewe, mjalana, duniani haupo na peponi haupo. Huyo anasema kwamba idiot. Huyo akaja akasema kwamba akanyanyasika wapi jamani Zuchu huyo. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema we Aisha, bosi wako King'ang'a ameamua mwenyewe kujikaraisha. Anasema akichoka atakaa pembeni, usiwaze sana. So huyo hapa anamwambia huyo Aisha, kwa sababu inaonekana yeye ni timu Zuchu, anamwambia huyo bosi wako mwenyewe ndo ameamua kujikaraisha nafsi yake, akichoka atakaa pembeni mwenyewe. Huyo anasema kwamba mbona maneno makali hivyo ndugu zangu, vipi?
We kwani ni malaika usiye na dhambi? Amemjibu huyu aliandika kwamba Ricardo Momo, kujifanya unajua dini, unafiki mtupu, mzinifu wewe, eti mjalaana, duniani haupo na peponi haupo. Sasa huyu hapa akamwambia kuwa mbona maneno makali hivyo? Ndugu yangu vipi malaika, kwani we ni malaika usiye na dhambi? Huyu hapa akasema malaika babako. So huyu hapa anaonekana ni Team Zuchu sijui, anamwambia eti malaika babako. Shughuli hujalikwa unaivalia njuga, kaa kimya kijeba. Yeye anasema Ricardo Momo mwenyewe ni wanafiki sana, mnajifanya mnajua dini lakini hamna lolote. Huyu anasema kuwa Ricardo Momo hana udugu huyu. Anamwambia Ricardo Momo kuhusu Maimartha. Huyu anasema kwamba Ricardo Momo anasemaje huyu? Anasema hivi nyie watu weusi inakuwaje mnaamini mila na desturi za Waarabu na Wazungu kwa kisingizio cha dini? Hivi inakuwaje muache mila zenu za mtu mweusi na kukumbatia za wazungu na Waarabu? So huyu hapa amemwambia Ricardo Momo baada ya kuonekana Ricardo Momo anatumia kitabu cha dini kumjibu yule shabiki. Huyu anasema kwamba maisha kakaangu, hasira zinakuja kuisha kwa watu ambao huwajui tena, upo serious kabisa. Huyu anasema Aisha, fuatilia maisha yako, achana na yasiyokuhusu. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kuwa Aisha Zuchu anajinyanyasa mwenyewe, alishindwa kutulia afanye kilichompeleka. Anasema na unaenda kazini, unaenda kutembea na bosi. Anasema isitoshe na ndoa unalazimisha, unaambiwa haya, kavae nguo nyeupe, twende tukafunge ndoa. Kwani yeye alikuwa mzuri kuliko kina Tanasha wakati huo? Yeye alikuwa hajaja duniani aone vitimbi. Anasema hebu tulieni huko, msituchoshe. Do,